Okay. Vile mnajua ni Gaucho. Nimesikia Linda Wananchi wanaenda Homa Bay. Hakuna mtu amewakataza wasiende Homa Bay. Lakini yale nataka kusema ni kwa James Orengo, de facto, najiita de facto, na Babu Owino, party leader kingpin, kiongozi ya Wajaluo, Dungu Randa. Kwa nini mkienda, juzi mlikuwa Western Kenya, Sifuna hakutumia jina ya Oparanya kusema Oparanya anapanga, Mudavadi anapanga ama Wetangula anapanga, lakini Luo Nyanza mkienda Kisumu, Raymond Omolo amepanga, sijui Atandi amepanga, sijui nani amepanga, kuharibu jina ya viongozi wa Jaluo ili mpate sympathy kuingia kwa Wajaluo. Juzi mmekuwa Western Kenya, hakuna nani, Sifuna hakukuja kwa media akisema Mudavadi na ako kwa serikali amempangia, Oparanya ako kwa serikali amempangia, wala nani ama Fernandes Barasa amempangia ama Wetangula amepanga. Nyinyi mkienda Kisumu mlipeleka Osotsi kwa hoteli mkaweka nyinyi wenyewe mumpige, alafu mkakuja kwa media, oh, Raymond Omolo amepanga, Raymond Omolo ndiye anafanya, Raymond Omolo ndiye amenini. Mkienda Siaya, oh, Atandi amepanga, sijui amepanga sijui na nani na oh, pia Wandayi na nani, munakujaga tu hivyo. Sasa hii mmesema mnaenda Homa Bay tena mmekuja. Oh, mweka kijana mwingine amebleach mpaka sasa amebleach akili. Ameshindwa kubleach rasta, amebleach akili. Amekuja kusema kijana mwingine amempigia simu akamwambia sijui wamepangia Orengo. Mlijua mtaki kutumia jina ya babu, sasa mnatumia jina ya Orengo. Orengo anataka kupigwa, sijui Orengo atamaliza Gladys Wanga in Homa Bay County. Jamani, mimi si rafiki ya Wanga na mu respect kama chair lady wetu wa chairman wa party ya ODM, na mu respect kama mmoja wa viongozi wetu ambayo tuko nao Nyanza. So either mnatumianga hiyo sasa hii eti vijana eti aliweka mkutano na vijana na hao vijana wakasema watalipwa wakuje wapige Orengo na kina babu wasiingie Homa Bay. Sasa siku hii mkiingia Nyanza lazima mtafute kitu ya kutafuta sympathy. Alafu mnatafuta watu wengine ambao wamebleach akili, wamebleach ngozi ya nje na wakasasa wamebleach mpaka akili. Eh? Eh? Jamani. Sasa huyo ndio mtu anataka kuambia Wajaluo, kupea Wajaluo vile eti mambo inapangwa. Kwa nini msikue mkienda Central ama mkienda Coast muongei? Lakini hapa Nyanza ndio mnaweka vijana wapigane nyinyi wenyewe, mtachora vijana wenyewe wapigane wenyewe, alafu mnasema either ni Gladys Wanga ama viongozi wetu kutoka Nyanza. Bro, Luo Nyanza wako wana support two term, na mko na haki kuenda kuuza nini yenyu, lakini msitumie blackmail viongozi wetu ya kwamba eti mkitaka kukuja Nyanza lazima blackmail nini ama mtumane vijana wapigane mbele wengine waone, alafu muharibu jina. Haita work. Raila Odinga akitaka kingpin, hata Orengo mwenyewe anajua. Saa zingine babu wako kuwa anajua, lakini Orengo anajua. Raila Odinga akitaka kingpin ya Wajaluo hakutumia hiyo puzi, hakutumia social media, hakutumia blackmails. Alikuwa anataka kingpin na Wajaluo alimfuata kulingana na yale alifanyia jamii ya Wajaluo kutoka Migori mpaka Siaya, na Wajaluo kumfuata, then akafuatwa kutoka watu wa Western Kenya mpaka Coast, kutoka Coast mpaka Vanga, kutoka Vanga mpaka Turkana mpaka Wamasai walimfuata mpaka Kisii walimfuata kwa sababu ya msimamo yake na yale aliamini anaweza fanya kama Raila Odinga. Hakukuja kwa Facebook, kwa WhatsApp, kwa Twitter, kwa TikTok ku blackmail either Orengo, ku blackmail wakina Ringo, ku blackmail Dalmas Otieno, ku blackmail wakina Oluoch Polo, ku blackmail wakina, hakutumia hiyo mbinu. Alienda na mbinu na ile ile kitu aliamini na akasema ajenda yake, na Wajaluo na Wakenya wakamfuata. Hii yenyu mkitaka kwenda Luo Nyanza lazima mtumie blackmail. Hata mali mnachukua pesa jamani, si mtumie tu njia mzuri jamani, si mtumie tu njia mzuri kama mnajua mnapendwa.
Na Wajaluo wanapenda hiyo Linda Ground, Linda Wananchi wenyu. Wajaluo kuna watu wamekufa kwa hii nchi kuliko Wajaluo, na hawatakubali kukufa tena kwa sababu ya Orengo na wengine ambao wanatafuta, wanachukua pesa kwa Uhuru Kenyatta na kukuja kuweka sisi eti watu Wajaluo tena wauane. Wajaluo wamekufa since 2000, 1960 something, 2007, 2013, 2017, 2022. Bado wengine wamekuja hapa eti wanataka vijana Wajaluo wauane kwa sababu Orengo na wengine wanataka interest yao in the name unataka kulinda Wajaluo kama Siaya peke yake umeshindwa kujenga Siaya County, bado ukienda unapata maumbwa wanatombana kwa barabara. Umbwa huwezi jua ni njia ni gani na njia ya umbwa ni gani. Unaona? Hiyo umeshindwa kutengeneza, unataka kulinda unalinda na mbinu gani? Eti mnasema sasa Wanga anaogopa nyinyi. Wanga ogopa eti Wanga ogopa nyinyi. Eti sasa ndio anataka kuchorea ni my friend. Mimi si rafiki ya Wanga. Lakini ni chair lady wa ODM as party. So hata kama mnataka kusip, na mimi nataka niwaambie hii blackmail mtatumia pia mkienda Migori. Migori pia mtatumia hiyo blackmail. Mtasema pia Ochilo amewachorea na akina Nyamita. Mtasema akina nani wamewachorea hao wabunge wa Migori. Migori kila mtu ni goon, kutoka mama mpaka kijana mtoto mdogo mpaka ule ako kwa tumbo ni goon. Huyu hata kama mtaingia Homa Bay mtumie hiyo strategy, sidhani kama itawork Migori. Kama mta succeed nayo Homa Bay, sidhani kama mtawork nayo Migori. Juu Migori ni barabara ngapi? Moja. Barabara moja. Mtuambie mmetufanyia Wajaluo nini? Mmesaidia wangapi? Na mna plan gani? Si mkutukujie ni one term na de facto na sijui nini na Raymond, eti ile kitu mnauza ni Raymond, Opiyo Wandayi, Mbadi, ODM, Oburu hafai. Nani ameambia nyinyi mnafaa kupewa kiti? My friend, mimi nimesema kama mnataka Wajaluo mkuje na njia kutuuzia, na tutakuja kulinda Uhuru Muigai Kenyatta na familia yake. Uhuru baba yake aliua Wajaluo in 1964. Uhuru Muigai Kenyatta akakuja akaua mpaka Baby Pendo in 2017, 2017, 2013. Kwa nini hamkukuja kulinda akitumia kina Matiang'i? Kwani wakati wa kina Orengo walikuwa wapi hao watu wetu? Eti leo mnaenda kuripoti kwa Uhuru Kenyatta, mnakuja kutusumbua nayo. Eti mnakuja ku blackmail wakina Wanga na viongozi wetu. Last time mli blackmail nani Raymond. Sasa hii mnakuja kutumia tena mtu mwingine amejibleach akili, ameshindwa kubleach nywele, eti akuja kutuambia ya kwamba, my friend, mimi naambia vijana wa Jaluo, hakuna haja mpigane, mwachie hao wakae tu, waingie kwa rally, wafanye rally zao, waongee upuzi, waende, but msitumie blackmail za upuzi. Unaona, za upuzi. Tunataka mkiwa Nyanza lazima blackmail nini, ama vijana wa Jaluo lazima wakufe ndio mchukue pesa kwa Uhuru Kenyatta. Eti mkikuja mahali, mkikuja Kisumu lazima vijana. Juzi mmeenda Western hakuna mtu alikufa, mkikuwa Busia hakuna mtu alikufa, lakini Luo Nyanza mkikuja lazima mkijana Mjaluo akufe ndio Babu na Orengo wasikie poa. Mki blackmail government na mki blackmail viongozi wetu kutoka Nyanza, hii haitawezekana. Mblackmail tu Homa Bay, mblackmail Siaya, lakini Migori mjue kutoka mama mdogo mpaka wale wako kwa tumbo huko, kila mtu alisakata kauli kitambo ya kifo. Unaona, Migori ni dunia nje, ni country ingine ndani ya country. Ile ni nchi ndani ya nchi. Hapo ndio Uhuru Kenyatta alivisit mara moja, hakuwahi visit mpaka akatoka kama ni president. Mimi nawaambia Raila Odinga alichukua kingpin si through TikTok, si through WhatsApp, si through Facebook, si through nini, si through bleachers ambayo wamebleach, walishindwa kutoa nini vizuri, wamekuja kubleach nini. Na mimi naambia hao watu wengine, bloggers wengine ambao walikuwa wana muziki wa kitambo, please wacheni kukua 50-50. Siku moja mtu atawapea sumu. Huwezi kuwa unakula hapo unakula hapo unafikiri unapendwa, utapewa sumu na utakufa na watu hawatalia, utazikwa na story itaisha. Leo unapiga Linda Mwananchi, kesho uko na Linda, uko na watu wa two term pande uko na Linda Wananchi unakula. Chungeni, hii ni siasa. Unapewa sumu na unakula na mambo yako inasahaulika na story yako inaenda. Ama hawa tunasifu wanakuua na wanasema ya kwamba government ndio kuua na hiyo story imeisha. So kama uko kwa one term, kuwa one term. Kama uko kwa two term, kuwa two term. Msikuwe 50-50 na msipende kukula kila kitu. Hii sasa tunaenda ya 2027 itakuwa rahisi hivyo na itakuwa mzuri hivyo. So chungeni line zenu.
Ukijua wewe ni msanii na uko kwa one term, kuwa kwa one term. Ukikuwa uko kwa two term, kuwa kwa two. Si ukiitwa Tamarin mbio, ukiitwa Ulesereni mbio, unaenda kuvaa longi kubwa kubwa, ukifanya zoezi ya hoteli hiyo hujaingia, ukisha kula sambusa unafanya zoezi ya kudansi, utakula sambusa imejazwa sumu, utakula sambusa imejazwa ratandrat. Ha? Hao musicians wa kitambo, chungeni. Si leo ukiitwa unaenda, kesho ukiitwa na hii group unaenda. Kwa unafikiri hao watu ni mandugu zenyu? Unafikiri wanawapenda? So mimi naambia watu endeni hiyo rally zenyu, but wacheni kutumia kublackmail viongozi ya Wajaluo na kuua vijana wa Wajaluo in the name lazima muingie Nyanza, eti mkienda lazima mtu. Juzi mkienda Kisumu kwa kanisa mkabebesha vijana wengine wakakufa kwa kanisa, mkasema oh, nani amefanya sijui commissioner. Sasa hivi mmeanza sasa na Wanga, kesho mtatumia nani Migori? Ha? Vijana Wajaluo mchanuke, hatutamwaga damu, tumemwaga damu ya kutosha, tutamwaga damu zaidi ya hiyo, na hatuwezi kubali kumwaga damu zaidi ya hiyo. Mimi nimewambia kama kijana ambaye ameshikwa sana, msikubali kumwaga damu kwa sababu ya Orengo na takataka wengine. Mtu tungemwagia damu ni Raila Odinga, alishakufa. Saa hii vijana tujipange hapa ndani ya broad base, tujipange nyuma ya William Ruto nao viongozi wetu, tukiona vile tunaenda. Hao wengine ambao wanaenda kuchukua pesa zao, Orengo ameandika vijana wangapi Siaya County? Ameandika vijana wangapi? Ameandika vijana wangapi Siaya County? Ni rafiki yangu na mheshimu, but ni mzee ambao lazima pia heshimu heshima ya vijana wengine. Unaona? Haya, huyu mwingine ambao amenini, hao wote wameandika vijana wangapi? Ndio watuambie sasa Ruto afanyi kazi mzuri, tukuje kwa one term yao, tukuje tulinde wananchi. Iko mtu alinda wananchi kuliko Raila Odinga? Wawache upuzi. Two term na nguvu.